President, ulitembea mlima, ukawacha umetoa ahadi kochokocho, ukaacha umesema utajenga masoko, utajenga mahospitali na ahadi zingine ulizozitoa. Na wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba kutatokea itungati watakao vuruga mkutano wako na wafanye mkutano yako ikwishe kwa njia ambayo haipendezi. Lakini ilienda kinyume na matarajio. Mkutano wako ulikuwa wa amani hata kushinda Nairobi, kwa sababu wakati ulikuwa unatembea na hii kulikuwa na mikasa, kulikuwa na watu kuporwa, kulikuwa na watu kuibiwa na kulikuwa na watu kuuawa. Hata msafara wako kuna mtu kutoka nchi za nje uliweza kumgonga na akapoteza maisha yake. Ukatoka hapo umetembea tembea, na ni kama kutembea kwako ndiko kuna kufanya uwe famous, uinteract na watu, kuzindua miradi tofauti tofauti. Na hili ni jambo la kufurahikiwa kwa sababu kiongozi anatangamana na kutagusana na watu wake. Lakini leo president, nimekuja na swali. Ulikuwa unatoa mlima kwa kiti ndio kukuwe na maendeleo. Kufikia sasa maendeleo hayo yako wapi? Kufikia sasa ni barabara ngapi umejenga now that Riggy G alienda? Si kufikia sasa ni kilio kote, especially kwa wanahabari, kwa sababu uhuru wao unazidi kukandamizwa kila kukicha. So hayo ndiyo maendeleo. Watu wanazidi tu kupokonywa mashamba ukiwa umefyata ulimi. Watu wanazidi kupotea ukiwa unafyata ulimi. Watu wanazidi kubweka na kukuita uwasaidie, lakini wewe umeamua hausikii la mwathini wala la mteka maji msikitini. In short, umekausha moyo kama kangumu, umekausha moyo kama Firauni. Sisi tunaendelea kustaajabu ya Musa, ya Firauni bado tunajua yanakuja. Round 2. Si mlisema hakuna cha one term president, tupende tusipende? Ishara kwamba Nguvu zitatumika. Na wapinzani hawachukulii hii kauli kwa njia inayopasa. 'Cause niliacha kama tumeanza kutafuta macommissioners wa IEBC, na sijui sasa mahali tumefikia. Niliacha kama wamemaliza mahojiano na nikasikia kuna majina hata utaletewa utie sahihi ama wewe mwenyewe uchague.